Nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia. Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu? Alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, mimi kama kijana wa Trans Nzoia hii najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba, Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisawa ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kwanza Endebess, kila mahali unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia watasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja, Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yetu ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali.